Ukisoma kwenye Biblia, watu walikuwa wanapeleka sadaka zao siku ya ibada, na sadaka zao wanazitoa madhabahuni kwa Bwana. Haleluya! Sadaka haitolewi nje, haitolewi nje ya madhabahu. Sema amen. Ukitoa nje ya madhabahu ni mchango, sio sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushaanza kununa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ushaanza kununa tayari. Ngoja nikukandamize vizuri. Sema amen. Kutoa ni kitendo cha kuabudu kinachotolewa kwa imani. Kitendo cha kuabudu kinachotolewa kwa imani. Anayetoa lazima awe na imani. Ana imani, ana imani ya Mungu kwanza, ana imani ya Mungu. Anayetoa ana imani ya Mungu. Sema amen. Ana imani na anayempa, ana imani na anayempatia. Ana imani. Usipotoa una imani na unayempatia. Aha, aha. Vijana au mademu zenu mnaowapata, si mna imani nao? Iweje unakuwa na imani na mwanamke kuliko Mungu? Haleluya, haleluya. Mwanamke unatuma na ya kutolea, Mungu hutumi na ya kutolea. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini na ya kutolea? Kwa nini na ya kutolea? Kwa sababu unataka iliyo kamili. Binadamu wote sisi tunapenda vilivyo kamili kwa sababu hicho tumekirisi kutoka kwa Mungu. Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Binadamu wote tunataka kamili. Yaani unatuma na ya kutolea, maana yake unataka ikitoka itoke, itoke, itoke kamili. Mnataka itoke kamili. Mungu mwenyewe anatakaga kamili. Soma baba.
Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani.
Amen. Leteni zaka, leteni zaka.
Kamili.
Mungu mwenyewe naye anataka na ya kutolea. Hawataki.
Amen.
Hawataki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Anayetaka na ya kutolea manake anataka kamili.
Amen.
Lakini hiyo ni kwa sababu Mungu mwenyewe anataka kamili. Haleluya.
Amen.
Sasa iweje mwanamke anapewa kamili? Haleluya. Anapewa kamili ama mtu anapewa kamili alafu Mungu asipewe kamili? Maana yake hapa kuna mawili, aliyepewa kamili anapendwa kuliko ambaye aliyepewa kamili. Na ndivyo ilivyo leo hii, watu wengi wamependa vya dunia zaidi kuliko kumpenda Mungu. Watu wamependa mambo ya dunia kuliko kumpenda Mungu. Watu wamependa wanawake zao kuliko kumpenda Mungu.
Amina.
Watu wamependa wanaume zao kuliko kumpenda Mungu.
Amina.
Watu wamependa watoto wao, wamependa wazazi wao kuliko kumpenda Mungu. Kwa wazazi wao wanapeleka kamili, wachumba zao wanapeleka kamili, kwa Mungu wanapeleka nusu. Na ndio maana baraka za Mungu zinaondoka kwenye maisha yao. Ndio maana ulinzi wa Mungu unaondoka kwenye maisha yao. Ndio maana kila kitu alitakiwa kipate kwa Bwana hawakipati kwa sababu hawapelekani kamili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno hili kuingia kwa jina la Yesu.
Amina.
Neno hili kuingia kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninalipanga huko ndani likuchome lifukute kabisa kabisa.
Amina.
Ili Bwana akukamilishe, rekebisha utoaji wako unaotoa kwa Bwana. Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ya heri kutoa kuliko kupokea. Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kusoma kitabu cha Ebrania sura 11:4 uone Abili kwa nini Abili Mungu alitakabali sadaka yake. Why? Abili alitakabali sadaka yake. Kwa nini? Kwa nini Abili alitakabali sadaka yake?
Biblia inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Biblia inasema kwa imani, kwa imani, kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa imani, kwa imani. Utoaji unaoambatana na imani unamgusa Mungu. Utoaji unaoambatana na imani unaleta kibali. Utoaji unaoambatana na imani unafungua milango. Utoaji unaoambatana na imani unawainua watu.
Amen.
Wengi walioinuliwa kwa ajili ya kutoa kwa sababu walitoa kwa imani, sio kwa sababu walikuwa na mali nyingi.
Amen.
Hapana. Kama una imani huwezi kutoa kingi. Kama una imani huwezi kutoa kingi. Wenye imani ndio wanatoa kingi. Wenye imani ndio hawabakizagi kitu. My God, my Lord. Shenda rabasa.
Amen.
Sadadadadada seketa.
Amen.
Katika jina la Yesu. Na naomba ufungue hapo kitabu Cha Luka, kitabu cha Luka. Kuna andiko limenijia tu hapa. Roho Mtakatifu amenipa hapa. Mtakatifu amenipa 21. 21 kwanza mstari wa
Luka 21:7.
anasema
Biblia inasema wakamuuliza wakisema
Biblia inasema 21 21:1.
21:1. 21:1 anasema akainua macho yake
Akainua macho yake
akawaona matajiri wakitia sadaka zao katikati ya sanduku la hazina.
akawaona matajiri. Sema matajiri.
Matajiri, matajiri, matajiri.
Sema matajiri. Akaona akina nani? Akaona matajiri wanatia nini? Sadaka zao kwenye nini? Sanduku la hazina. Hapo ni wapi? Kanisani, hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka inatolewa ibadani.
Amen.
Hiyo ni Biblia inaongea, sio gazeti la Nipashe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawaona matajiri. Kumbe zamani pia kulikuwa kuna matajiri wanatoa nini? Sadaka zao. Haleluya.
Amen.
Tuendelee mbele kidogo, anasema
Akamwona mjane mmoja maskini.
akamwona mjane mmoja. Mjane ni mtu wa namna gani? Amjui. Mjane ni mtu wa namna gani? Aliyefiwa na mumewe, manake asiye na mume, mjane.
Amen.
Alafu ni mzee, sio kijana.
Amen.
Sio kijana. Mjane miaka 60 huko, mjane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mjane mmoja masikini. Sio tu mjane. Unajua kuna wajane matajiri. Huwezi ukawakuta hawa analialia, yaani mjane ameachwa migorofa la bibi, huwezi kumkuta ni mimi mjane jamani, mnisaidie, huwezi kumkuta huyo. Ndio maana kwa Biblia imesema mjane alafu masikini. Haleluya. Mjane masikini anafanyeje? Mjane masikini anafanyeje?
Akitia mle senti mbili.
Akitia mle nini?
Senti mbili.
Senti mbili pamoja na akina nani?
Matajiri.
Masikini pamoja na akina nani?
Matajiri.
Kwa sadaka inatolewa na masikini pamoja na akina nani?
Matajiri.
Sasa mimi sina kitu. Wewe ndio maana unabaki una kitu. Na acha ulichozani kwamba unacho nacho kinachukuliwa.
Amina.
Sababu umejivika kutokuwa na kitu na utoi kitu na hauna kitu, miaka yako yote unakuwa huna kitu na ndio unakujaga kila siku huna kitu na utabaki huna kitu. Yaani sifuri jumlisha sifuri ongeza sifuri plus sifuri mara sifuri gawanya na sifuri kutoa sifuri magazi juto na nini na nini, matia zote fofika sifuri.
Amen.
Haleluya. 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 Lakini hapa anaonekana matajiri wanaweka sadaka zao. Maana yake ni nono hizi za kitajiri hizi.
Amen.
Mtu hapa kati hapa, mtu hapa fungu la 10 kati ya milioni hapa. Tunaongelea matajiri ujue. Tunamwongelea Moa hapa anatoa sadaka. Tunamwongelea Bakhresa hapa anatoa sadaka. Michungaji wasini napenda matajiri waweke huko kanisani, sadaka zinakuwa nono. Siwe tajiri na wewe. Mimi siombi matajiri aje hapa kanisani. Mimi nataka wewe uwe tajiri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si uwe wewe. Alafu utoe. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kwenye kapu moja la sadaka katika nyumba ya Bwana inatolewa sadaka na matajiri, kapu hilo moja na maskini naye anaweka. Haleluya. Mungu hajatenga kwamba sadaka hizi hapa, hii kapu hili la matajiri na kapu hili la maskini. Hakuna. Sema amen.
Amen.
Makapu yote yanatolewa, kapu zote wanatoa watu wote. Watu wote tunajimix humo. Wafanyabiashara humo humo, wasio na kazi humo humo, wenye kazi humo humo, matajiri humo humo, maskini humo humo. Mama mjane kaweje, naomba malizie pale. Mazetere bahana.
Anasema akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini